Kenya was a force to reckon in the boxing circle back in the 60s to the 80s, with boxing gyms located in most major towns, with most of them closed, while others were taken over. Boxing experienced a downward spiral, with investors shying away from the game that has always been associated with the streets globally. Though in the distant past boxing was primarily outdoor, most of its training were conducted inside gyms. In Kenya, the greatest undoing to boxing has been lack of proper and adequate infrastructure, with most of the league matches staged outdoors and teams forced to train in not so comfortable settings. Approximately 17 kilometers from the capital Nairobi, 22 years ago, former Kenya Breweries pugilist Julius Theuri decided to work with what was available and raise the next crop of boxers who will fly the Kenyan flag high in international competition. The former captain of the national boxing team started coaching after representing Nanyuki Boxing Club and the Kenya Breweries in the light flyweight and flyweight category between 1991 and 1997. The journey, he says, started with the team paying to access the gym, but the time financial constraint forced them to relocate.
Hapa kwa ground nilikuja 1912, lakini nilianzia kwa Mwishoini. Kuna mahali pengine palikuwa inaitwa Mwishoini. 1997 ndio nilianzia kuwa coach.
Ulianza kuwa coach 1997 but 2012 ndio.
1997 hapa kwa uwanja. Juu niona kule siwezi lipa na hawa vijana hawezi lipa, ndio nikakuja wapi? Hapa kwa hii uwanja. Juu hapa hakuna mtu ananiuliza, watu wananiona, wananiambia coach, unafanya kazi mzuri, vijana wengi wanawacha kuvuta bangi, vijana wengi wanakuwa at least kuonekana, hata wakifanya kitu wakiniona mimi mwenyewe wana change maisha.
Creating opportunities for the young men in the streets of Githurai 44 to help reduce crime rate has been the biggest motivator to the former pugilist, who offer his services for free.
Juu mimi husikia vibaya nikiona mtoto wa 20 years, 19 years anapigwa risasi, nasikia vibaya sana. Nikiona mtu ako na 20 years anaingilia kwa ulevi, inaniumiza sana. Nikiona mtu anazeekea kwa makanga, nasikia vibaya sana. Kwa hivyo akija hapa namfundisha ndio at least a change maisha ya mtu kama huyu mtu mwingine, ajipange vingine. Unaweza enda kama sasa kuna vijana niko nao hapo wanakuwa askari, unakuta mzazi wake anafurahi sana, ana change maisha ya watu wengine pia. So roho yangu ni kijana a change kabisa.
With most of the boxers in the country living between hands to mouth, Theuri's training prowess and good relationship with different established boxing clubs has enabled most of the boxers secure spots in the defense forces, with others securing scholarship.
Shukuru sana juu timu ya jeshi ilinishukulia vijana 5 kutoka kwa hii uwanja. Wako kazi na wanafanya kazi na wanacheza boxing. Nashukuru sana. Na hiyo ndio mwelekeo yangu na ndio mapenzi yangu. Tena nashukuru sana timu ya polisi pia inanisupport sana, ndio inafanya hii klabu yangu ifike pale iko. Coach kama David na Waweru wananisaidia sana katika juu wananisupport, kama ni vitu za mazoezi wananipea, zile mzee wananipea, zingine mpya wananipea, wananisaidia sana, wananisaidia sana, nawashukuru sana. Mimi mwenyewe nilichenjiwa, nilikuwa niko chini sana, nilikuwa siwezi eleweka, lakini coach akanibadilisha. So niyo njia nafuata kubadilisha vijana. Watu wanaingilia sana, wanasema mambo ya siasa, lakini siasa haiwezi fanya kitu, haiwezi ichange. We hasa coach ukiingia mambo ya siasa uonesha vijana kuna siasa, kuna vijana wanakufa moyo. Lakini mimi mwenyewe nilipokuwa nikicheza sikuwa nafikiri mambo ya boxing, mambo ya siasa. Juu nilijua nikifocus mambo ya siasa siwezi cheza. So mimi hao vijana nawaambia vijana wangu wasifikiri mambo ya vile siasa ya boxing ilivyo, ni mtu afikirie. Na afikirie hata pengine unaweza kuta hata last year but one nilikuwa Kongo na timu ya Kenya. Na unakuta boxer alikuwa overweight. Juu ni Mwarabu anapewa, anakuta bado anacheza. Alikuwa nafikiri huyu boxer atacheza. So kitu kama kulaliana, kupendelea ni kitu iko katika boxing na haiwezi isha. Juu kama mimi mwenyewe nikicheza nilikuwa nacheza na kijana mmoja anaitwa Shabani, Hamisi Shabani. Kila nilimshinda mara 15. Lakini nikienda camp nakuta tuko na yeye. Hamisi Shabani. Nikienda camp national team namkuta tuko na yeye. Namshinda. Lakini nakuta tuko na yeye. Sasa nashindwa sasa huyu mtu nimeshinda fight 15 na bado tuko ninamshinda league, ninamshinda selection, bado tuko naye kwa kazi.